Mkuu wa wilaya mjini Zanzibar Rashid Simai Msaraka amepiga marufuku tabia ya kuweka midoli nje ya maduka huku yakiwa yamevalishwa nguo zisizokuwa na staha. Amelitoa tamko hilo wakati akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za wilaya mjini na kusema kuwa katazo hilo amelitoa kwa dhamira njema, kwani kitendo cha kuweka midoli nje huku wakiwa hawajavalishwa nguo zenye staha kimekuwa ni chanzo kinachopelekea athari mbaya kwa watoto wa shule na madrasa, kisaikolojia, maadili na mazingira.
Kwa dhamira njema kabisa kama mlivyokuwa mmeniuliza, ni kweli tulipokea malalamiko kutoka kwa wananchi wengi sana katika wilaya yetu ya mjini wakilalamikia juu ya watoto wao wanaotoka shule na wengine wanaotoka madrasa wanapopita kwenye maeneo ya mabarabarani ambapo mna maduka yanayouzwa nguo yaliyowekwa midoli nje iliyovalishwa nguo zisizokuwa za staha. Wananchi hawa walileta malalamiko kwamba hilo ni jambo ambalo wao wanaliona si jambo la busara na ni jambo ambalo linawapa tabu vijana wao kwa maana ya kuwaharibu kisaikolojia. Tulivyokuja tukakaa na wenzetu tukakubaliana kweli hilo jambo lina athari kubwa ya kimaadili, lina athari kubwa ya kimazingira na kisaikolojia. Kwa hivyo tumeamua sisi kwa wilaya ya mjini kwa kuanzia, najua na wilaya nyingine zitaendeleza utaratibu huu. Tumepiga marufuku uwekaji wa midoli yote nje ya maduka ambayo inavalishwa nguo zisizokuwa za staha.
Kwa upande wa wamiliki wa maduka yenye midoli mjini Zanzibar, nao pia wametoa maoni yao ikiwemo na kutokukubaliana na suala hilo, huku wengine wakiunga mkono jitihada hizo za mkuu wa wilaya zenye lengo la kujenga Zanzibar kimaadili kwa ajili ya kizazi cha sasa na kijacho.
Kauli ya mkuu wa mkoa kuhusiana na midoli inakuwa kawaida, kila mtu na hisia zake na kila mtu jinsi alivyoumbwa, lakini swala la midoli mimi naona kwangu halina tatizo sana, kwa sababu midoli inaweza ikaletwa hata kontena nzima na ikawa tofauti tofauti, lakini kwa swala ambalo la kusema kama midoli labda kuna tatizo, labda kuna kitu fulani, inakuwa ni hisia za mtu, kwa sababu kuna watu wanabaka mpaka watoto wakati midoli iko hapo hapo. Hiyo inakuwa ni hisia ya mtu. Mimi nimeanza kuuza duka toka utawala kwa Komanda Dr. Salimini Amuri, na hajai kunipa hisia hata siku moja, na nilikuwa nikileta midoli kwa makontena. Kwa hiyo swala la midoli ni swala ambalo halitii hofu katika nchi.
Hii ninachozungumza ni kwamba kutokana na silka na tamaduni zetu za Kizanzibari, kwa sababu kwenye jamii kuna watoto, kuna mzunguko wa watu wengi, kuna mazingira ambayo hayastahiki vitu kuwekwa hadharani kwa namna ile.
Yes. Aha. Naam.
Hata kama yule aliyewekwa sio binadamu halisi, ni mdori tu, lakini kuna picha inakuwa inaonekana hata kwa watoto inakuwa sio vizuri.
Watumiaji wa bidhaa zinazouzwa kutoka katika maduka hayo walikuja na haya ya kusema.
Naweza nikasema sahihi, lakini sio sahihi, kwa sababu kama ni ubakaji, mtoto saa ingine anarudi shule anakutana na matukio kama hivyo njiani, anabakwa. Kwa hiyo hata hajapata jinsia yoyote kuona hiyo midoli. Kwa hiyo nasema tu ni yale, ni nafsi ya mtu tu, roho yake ilivyo, matamanio yake, lakini sio sababisha kwa ndo midoli. Ile naweza kusema si sahihi. Mbona sisi tunaiona hapa na wala tutamani, yani hatuna matamanio yoyote.
Maagizo hayo ya mkuu wa mkoa Bwana Msaraka yametokana na kupokea malalamiko kutoka kwa wazazi na wadau mbalimbali wa maadili mema katika jamii pale ambapo inaonekana kuwa kuna uvunjifu wa maadili nchini na matukio ya kiovu kama unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto na wanawake. Naitwa Suleiman Tamlegeni na hii ni Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.